Wewe mwenye mtoto njoo, umejifunika na mtoto wako, sitaki nikuone. Haleluya. Haleluya. Na mtoto wako hutaki kumwacha, unaitwa nani?
Anaitwa Beatrice.
Na wewe?
Naitwa Eva.
Mama yako yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Alishafariki.
Sawa kabisa. Simama hapo. Baba yako?
Na yeye alishafariki.
Basi. Mama yako alikufa na nini?
Hata sifahamu. Aliniacha nikiwa na miaka 2.
Baba yako?
Nilikuwa darasa la kwanza 2008 na miaka 7.
Uliambiwa alikufa na nini?
Hata sijui.
Wewe ni wangapi?
Mi wa mwisho.
Wa kwanza ni nani?
Kwanza kakaangu.
Yuko wapi?
Yuko Shinyanga.
Sasa kama hujai kuhadisia, sasa nilitaka kuambia kilichoua huwa nikikuhadisia.
Nilisikia tu mamangu alikuwa anatoka damu.
Mamako alikufa na kansa. Mamako alifanyaje?
Alikufa na kansa.
Mamako alikufa na nini?
Na kansa. Nisaidie baba.
Mamako alikufa na kansa ya tumbo. Na baba yako alikufa na shida ambayo ilikuwa kwenye moyo, ambayo ilikuwa inaleta shida kwenye kichwa chake. Kwa nini?
Kwenye kichwa chake.
Kilichomuua mama yako kinamtafuta huyu ndugu yako watatu.
Watatu wameshafariki. Tumemzika mwaka jana.
Kwa sababu niliona kikimtafuta mtoto wangapi? Watatu. Ninaona ikinywa damu ya huyo mtu watatu. Na damu yake ikinywewa na ili jini ambalo lilimuua mama yako.
Nisaidie baba.
Lakini ili jini likaacha mwaka huu, lilitaka kumuua na mwingine, lilitaka kumuua huyu wa tano mwaka huu mwezi wa 4. Likamwacha akasema tutamuua 2025 mwezi wa 5.
Baba.
Huyu alikufa na nini huyu wa tatu?
Alikuwa anaishiwa damu na figo zote zilifeli mbili.
Hivi mnaelewa? Nimemwambiaje? Hebu njoo.
Namwambia kwamba umeona kwamba yule mtoto wa tatu damu yake ikinyonywa na yule jini aliyomuua mama yake.
Akasemaje?
Akasema ndiyo. Unajua nimeshangaa sana unachosema. Umethibitisha na wewe anathibitisha, nikakuangalia sikupatii picha.
Unajua kuna nabii na kuna anayebahatisha. Kuna bashiri, kuna anayebashiri na tuna nabii. Na lazima ifike tu sehemu ambapo lazima tuonyeshe waganga kwamba kuna manabii kanisani na wao ni wabashiri. Wasijiite nabii. Wao waitwa nini? Wapiga ramli. Alafu kanisani tuite nani? Haleluya. Ilo jini lilikunywa damu ya mama.
Nisaidie baba.
Nikaona likinywa damu ya nani? Ya mtoto wangapi? Watatu tayari imesha kunywa. Wakataka kunywa mwezi wa 4 ya huyu mtoto wangapi? Wa 5.
Nisaidie baba.
Unanisikia? Huyu mtoto wa 5 ataanza kutokwa na damu kwenye pua. Unanisikia?
Nisaidie baba.
Umeshachanganyikiwa na wewe. Mwezi wa 5 mwaka unaokuja mtamzika tarehe 22. Anaitwa nani?
Ni mimi, mtoto wa 5. Nisaidie baba.
Mwezi wa 4 mwaka huu uliugua ukalala siku 3.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ugonjwa ulishindwa kueleweka ni ugonjwa gani?
Ni kweli baba.
Lakini nao ulipungukiwa na damu.
Ni kweli baba.
Ulienda kupima?
Nilienda Mlala.
Wakakwambiaje?
Damu ilikuwa ni 9.
Aona kama unielewi.
Hakuna kichwa. Mbona hakuna kichwa? Mweke tu mic hapo.
Umeniogopesha.
Eh?
Umenitisha.
Kwa nini?
Haisimuliki.
Mwezi wa 5 tarehe 22 mwaka unaokuja 2025 watafanyaje? Watakuzika. Kwa sababu hilo jini litakunywa nini?
Nisaidie Baba.
Damu katika sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili. Damu yako itaisha from nowhere, lakini pia karibia na kufa utableed damu
Nisaidie Baba.
bila kukata.
Nisaidie Baba.
Alafu utafanyaje? Utakufa kwa kuishiwa na nini? Na damu.
Bi.
Lakini sio kwamba utakuwa umeishiwa na damu, majini yatafanyaje? Yatakunywa damu. Na hili jini linalokunywa damu linatoka kule nyumbani kwenu, na hilo jini linatoka kwa mtu ambaye ni tajiri mmoja ambaye anatumia ushirikina kupata mali. Sikwambii ni nani, kwa sababu uwezo wa kubeba una.
Kweli Baba, nisaidie.
Una uwezo wa kufanyaje?
Wa kubeba.
Lakini mimi nakuombea.
Amina Baba.
Haufi.
Amina.
Bali utaishi.
Amina.
In the name of Jesus. Kunywa maji. Kunywa tena kidogo. Haya, funga. Mfuniko leta. Mpe maji hayo ni ya kwake. Hautakufa. Maana wewe ni mtoto wa Nabii Franki. Kuna chapa ya Yesu ndani yako na connection ya kinabii iko juu yako katika jina la Yesu. Amen. Nimekwambiaje?
Sitakufa, nitaishi.
Kwa sababu hakika watakuja na lazima ishara utaona katika tarehe za tarehe 10 na kitu kuja mwezi wa 5, ili ujue kwamba nabii alikuwa anatabiri nini. Haufi, lakini ishara itafanyaje? Lazima tuheshimiane tu mjini. Lakini nimeshatengua kifo.
Amina Baba.